Chuma cha leli Transformer Supercharge Antony Lusekelo, mzee wa upako, sauti iliyotikisa anga la Tanzania, inatikisa na itaendelea kutikisa. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kuponya maisha ya watu wote zaidi ya miaka 38. Haya sasa, Jumapili hii, watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako wamekuandalia maombezi maalum yatakayokusogeza viwango vya juu zaidi. Huu ni mwaka wako wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hari mpya, kasi mpya, kama tai. Kutana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako, mkongwe wa maombezi, mkongwe wa maombezi Tanzania zaidi ya miaka 38, mwanzilishi wa huduma za mafuta na upako, si mwingine huyu ni jenerali wa Yesu Kristo, mzee wa upako. Je, biashara yako imekumbwa na roho za chuma ulete? Muone mzee wa upako. Hauna watoto? Muone mzee wa upako. Unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, una HIV, una kansa, muone mzee wa upako. Hautobaki kama ulivyo. Kwenye madhabahu ya GRC shuhuda zinaendelea kumiminika. Waliokosa kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana watoto sasa wananyonyesha, waliotaka magari wamepata magari, waliofungwa na nguvu za giza sasa wako huru. Kupitia mahubiri yake na mafundisho yake, wengi wanajiita mitume, manabii na makuhani. Mzee wa upako amefanyika baraka na msaada katika nchi ya Tanzania zaidi ya miaka 38. Jumapili hii usipange kukosa. Ni maombezi maalum ya kukupeleka viwango vingine, viwango vya juu kama tai. Maombezi yataanza saa 6 mchana baada ya shughuli zote za asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Panda magari yanayopita barabara ya Mandela. Unayetoka Vingunguti gari moja tu, unayetoka Kimara gari moja, unayetoka Mbagala gari moja tu kupitia barabara ya Mandela. Jinsi ya kufika kwenye madhabahu ya GRC ya mzee wa upako ni rahisi kabisa. Unayetoka Mbezi Malamba Mawili gari moja, Kimara Baruti gari moja tu, unayetoka Kinyerezi panda gari moja tu, unayetoka Tabata gari moja tu, Temeke gari moja kupitia barabara ya Mandela, na ushuke Ubungo Riverside. Ukifika hapo chini ya daraja la Kijazi Interchange utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace zilizoandikwa watashindana, zitakubeba bure mpaka kwenye madhabahu ya mzee wa upako, ngome ya GRC, bure kabisa. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwenye maombezi maalum ya kukupeleka viwango vya juu zaidi kama tai.
Kuna mwingine mwema wa kutuhurumia, hatujua tudhaifu, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitwika mabaya, kama tulimwomba Mungu maombi asikia. Watu wakikudharau au wapenda dunia, kwambata mikononi maombi asi. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nasema hivi, Kabla hujaenda kule, tunasoma kitabu cha Wagalatia. Paulo mtume anawauliza hivyo Wagalatia, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Mlianza katika roho, sasa mnataka kumaliza katika mwili. Lakini neno kuu hapo ni enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Lakini uchawi aliyekuwa akizungumza hapa Paulo katika Galatia ulikuwa ni uchawi wa maneno. Hilo liweke moyoni, utakuta huko mbele ya safari katika wakati bado inaendelea. Lakini vita vyetu hivi vya kung'oa haya mapando ambayo baba hajapanda, yale mengi ambayo tumeyaandika, tumesema chimbuko lake sehemu kubwa ni shetani. Tunapambana na majeshi ya mapepo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wanaotuzuia, anasema Gabrieli. Wakuu wa anga wanazuia, wanaharibu ushirika wetu na Mungu. Wale wahubiri wenzangu na watu wa rohoni wanajua. Sasa tulikuwa tunaomba anga lilikuwa halifunguki, wanajua, wahubiri wanajua. Tukienda mahala kuhubiri, na kama tulivyosema kuna uhusiano kati ya wakuu wa anga, mashetani wanaotawala anga na mioyo ya watu. Naona mioyo ya watu inakuwa migumu sana. Watu hawapokei maombi, hawapokei, mioyo migumu ile ina axe mamlaka ya mkuu wa anga. Kwa mkienda maeneo yoyote ili muweze kupata umiliki kamili, lazima kwanza mkamate anga. Mkishika anga na wadhibiti wenye mamlaka. Wadhibiti wenye mamlaka pia mnamdhibiti wakuu wa giza. Haya mambo, unajua Mungu mambo yake aliyarahisisha ili kila mtu aweze kuyaishi. Hakuyafanya kuwa magumu sana kama kupata degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 21. Wangepata wachache. Akaamua kuyafanya kuwa rahisi mambo yake ili kila mtu aweze kuyashiriki, kuyagusa pamoja. Ndio maana Paulo anasema upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima mwanadamu. Upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima ya mwanadamu. Alafu akasema ameaibisha yenye nguvu ili kuyatukuza manyonge. Paulo akasema katika udhaifu wangu ndipo neema ya Mungu inatimilika. Kwa hiyo katika udhaifu wangu ndipo neema ya Mungu hutimilika. Sasa mambo ya Mungu ni rahisi sana, ule urahisi wake usipuuze. Kwa mfano wale ambao walishuhudia Alhamisi, niliwaita watu wanne hapa, nadhani mtakuwepo. Binti moja nimekuona hapa, binti yangu moja hivi, mlishuhudia Ijumaa yeye njooni hapa. Kwa mfano tu, njoo wewe, njooni vile vile kama ulivyokuja. Nataka tujue urahisi wa mambo ya Mungu usipuuze. Tupate elimu kwamba Mungu amemtendea bwana mdogo.
Mzee wa upako chuma cha leli Transformer Supercharge Antony Lusekelo. Mzee wa upako, sauti iliyotikisa anga la Tanzania, inatikisa na itaendelea kutikisa. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kuponya maisha ya watu wote zaidi ya miaka 38. Haya sasa, Jumapili hii, watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako wamekuandalia maombezi maalum, maombezi Maalum yatakayo kusogeza viwango vya juu zaidi. Huu ni mwaka wako wa kwenda viwango vya juu zaidi kwa hari mpya, kasi mpya kama tai. Kutana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako, mkongwe wa maombezi, mkongwe wa maombezi Tanzania zaidi ya miaka 38, mwanzilishi wa huduma za mafuta na upako, si mwingine huyu ni jenerali wa Yesu Kristo, mzee wa upako. Je, biashara yako imekumbwa na roho za chuma ulete? Muone mzee wa upako. Hauna watoto? Muone mzee wa upako. Unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, una HIV, una kansa, muone mzee wa upako. Hautobaki kama ulivyo. Kwenye madhabahu ya GRC shuhuda zinaendelea kumiminika. Waliokosa kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana watoto sasa wananyonyesha, waliotaka magari wamepata magari, waliofungwa na nguvu za giza sasa wako huru. Kupitia mahubiri yake na mafundisho yake, wengi wanajiita mitume, manabii na makuhani. Mzee wa upako amefanyika baraka na msaada katika nchi ya Tanzania zaidi ya miaka 38. Jumapili hii usipange kukosa. Ni maombezi maalum ya kukupeleka viwango vingine, viwango vya juu kama tai. Maombezi yataanza saa 6 mchana baada ya shughuli zote za asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Panda magari yanayopita barabara ya Mandela. Unayetoka Vingunguti gari moja tu, unayetoka Kimara gari moja, unayetoka Mbagala gari moja tu kupitia barabara ya Mandela. Jinsi ya kufika kwenye madhabahu ya GRC ya mzee wa upako ni rahisi kabisa. Unayetoka Mbezi Malamba Mawili gari moja, Kimara Baruti gari moja tu, unayetoka Kinyerezi panda gari moja tu, unayetoka Tabata gari moja tu, Temeke gari moja kupitia barabara ya Mandela, na ushuke Ubungo Riverside. Ukifika hapo chini ya daraja la Kijazi Interchange utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace zilizoandikwa watashindana, zitakubeba bure mpaka kwenye madhabahu ya mzee wa upako, ngome ya GRC, bure kabisa. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwenye maombezi maalum ya kukupeleka viwango vya juu zaidi kama tai.
Sawa sawa. Yeye ndio katupia umeme hapa wa wiki mbili. Na hapa natumia umeme hapa. Natumia umeme hapa kila wiki, natumia umeme wa unit karibu 400, sasa piga hesabu shilingi ngapi? Sio chini ya 200,000 unanunua umeme kila wiki. Amelipa huyu mheshimiwa. Umshangilie basi kidogo. Wewe hapo unafurahia feni, unafurahia umeme, speaker huyu. Kwa kama hujabarikiwa wewe, anaweza kubarikiwa kwanza huyu. Una akili wewe?
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi tarehe 30 baba aliniita hapa. Akaniambia ananipa mtu wa nne atakayeenda kunisaidia kwenye biashara yangu, na ile faida anayoipata kwa siku itaongezeka mara 100. Mimi sikujua itakuwaje, kwa sababu biashara huwa naifanya kwa utaratibu wangu mwenyewe. Kwa hiyo sikujua kama itakuwaje kuwaje mpaka ije iwe hivyo. Jumatatu nilipofika kazini, huwa tunatumia mitandao kufanya kazi. Hasa mimi nilipofika kazini nikawasha mtambo, mtambo kawaka. Nikazima tena, nikarudia, nikawasha mtambo kawaka.
Ya wenzako haiwaki.
Wenzangu wote imezimwa karibia Tanzania nzima.
Wewe unazima yeye na waka.
Ya kwangu inawaka. Hasi kabidi niwatangazie kuwa mimi mtambo upo. Wakasema asante Mungu, basi utakuwa unatusaidia na sisi kutuwezesha ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo ikabidi nichukue kama tenda kuwasaidia.
Sasa sikilizeni. Sikiliza.
Kichukua hilo la kwanza kwamba mimi nilisema tu kwamba mdogo utapata hela, utapata mara ngapi?
Mara 100.
Mara 100. Ni kitu rahisi tu. Very simple like this. Au unasemaje? Rahisi kabisa. Lakini inakuwa haikuanzia hapa. Imeanzia maisha yake mwenyewe, ya imani yake kuhusu mimi, kuhusu Biblia, na hasa kuhusu mimi. Maana Biblia singejua bila mimi. Lakini imeanzia kutokana na wito wangu tangu Mungu ameniita mwaka 83. Maisha ambayo nimeyajenga, imani ambayo nimeijenga, ushirika wangu na Mungu. Lakini mwisho inakuwa rahisi tu. Twende pamoja. Leo tunasali saa 8 badala ya asubuhi. Simona wote mmependeza. Ehe.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi Mungu anaendelea kunisaidia kwa sababu bado niko peke yangu na bado naendelea kutoa huduma kwa kiwango kile kile cha baba leo niahidi kuwa nitapata mara 100.
Sasa bana Amenibarikie. Amenibarikie.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Amenibariki. Oh, Emmanueli, amenibariki. Emmanueli, amenibariki. Ameniokota o. Ameniokota ye. Emmanueli, ameniokota. Emmanueli, ameniokota ye. Ameniokota ye. Emmanueli, ameniokota. Nazo vumbi Bwana kanifuta. Nazo vumbi Bwana kazifuta. Nazo vumbi Bwana kazifuta. Nazo vumbi Bwana kazifuta. Kwa hiyo mpaka leo bado mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea vizuri.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, chuma cha reli, Chifu Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno upako. Mzee wa upako Antony Lusekelo huendesha huduma za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni na siku ya Jumamosi ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo kufikia viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Jaribu kukutana na mtu huyu, matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi kwa miaka nenda rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utaona magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Au waweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako, atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba.
Amba amba yawe e moyo e moyo o moyo yo yo yo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Mzee wa upako aliniambia kwamba nilikuja hapa sina kazi. Mzee wa upako akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Na nilikuja kwanza sina kazi, sina mume, sina mtoto, kila nikipata mimba zinaharibika. Mzee wa upako akaniombea kwanza kuhusu kazi. Akaniambia naenda kushika hela za nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya zile kazi za nje, nikawa natembea nchi nyingi nyingi, na kila nikishika hela fulani nakumbuka maneno ya mzee wa upako. Nikishika Ian China, nikishika Shekeli Sweden.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, simama anipenda.
Kwa hiyo
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Nalipotea katika dhambi, wa shetani, nalipotea katika dhambi, na wangu wa shetani, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Nasikia binti yangu Neema hapa amekwenda Sweden, amekwenda wapi, amekwenda wapi, na bado anamcha Mungu. Siku moja ameniambia neno kubwa sana. Akasema mzee Upako, kama Mungu nimeshamuona. Alikuwa na mume wako yuko wapi? Akasema kama Mungu nimeshamuona, kilichobaki ni mimi kumtafuta. Neno kubwa kweli kweli, kwamba kama Mungu nimeshamuona, kilichobaki ni mimi kuanza kumtafuta huyo Mungu. Neno kubwa. Wengine wakimuona Mungu wanamwacha hapo hapo, wanafikia tena ngoja niwaambie kitu kimoja. Sikiliza. Watu wote wenye akili, kwanza wajinga. Mtu mjinga amenyimwa uwezo wa kujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Mtu mjinga ana uwezo wa kujifunza kwa makosa yake mwenyewe. Mtu mjinga ni hodari sana kujifunza, lakini kwa makosa yake mwenyewe. Lakini mtu mwenye akili zenye afya, mwenye akili yenye afya, mtu mwenye akili yenye afya, akili makini, hujifunzaga kupitia makosa ya watu wengine. Narudia, mtu mwenye akili yenye afya huwa anajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Asubiri akosee ndio ajifunze? Hapana. Anajifunza kupitia wengine. Ndio maana kwa hiyo hakosei tena. Na kwa sababu hakosei tena, maisha yake sehemu kubwa yanakuwa hayana maumivu. Sababu makosa huletaga maumivu. Lakini watu wote ambao akili hawana huwa wanasahau jana. Hawajui jana ndio inatengeneza leo, na leo inatengeneza kesho. Ukisahau jana, pole sana. Jana hata kama ilikuwa mbaya, ibebe kama elimu. Kama ilikuwa nzuri, ibebe kama elimu, lakini maisha yako yote upate moyo wa kumwambia Mungu asante kwa maana jana ulitenda. Ndio maneno ya binti huyu Neema ya hekima, kwamba Mungu nimemuona, sasa kazi ni kumtafuta tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Toka nimeanza kusali hapa sijawahi kujuta kusali hapa. Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10, tarehe ambayo nilizaliwa mimi. Mwaka 2014 ilikuwa.
Umenikumbusha hapo tarehe uliozaliwa wewe. Ile tarehe uliozaliwa.
Amen.
Naomba moyoni mwako taja tarehe uliozaliwa. Taja kwa sababu taja yote kwa sauti. Kila mmoja taja tarehe yake aliyozaliwa. Kama sio tarehe, taja mwaka. Kwa sauti kubwa.
Tarehe 12 mwezi tarehe.
Kwa sauti. Kwa sauti. Kwa sauti kubwa. Hiyo tarehe na ibarikiwe. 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 Hiyo tarehe na ibarikiwe.
Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Naiombea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na ibariki. Kwa jina la Yesu na ibariki. Ibarikiwe, iwe tarehe ya heri iliyojaa neema, iliyojaa ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Hiyo tarehe na ibarikiwe. Huo mwaka na ubarikiwe. Huo mwezi na ubarikiwe. Hiyo saa uliozaliwa na ibarikiwe. Na mapepo, isiwe na laana, isiwe na mikosi, katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Tarehe na ibarikiwe. Na ibarikiwe, isiwe na laana, isitumiwe na wachawi, wana waganga, wana majini. Iwe tarehe yenye uwezo, tarehe yenye ushindi, tarehe yenye mafanikio. Jina la Yesu aliye hai. Yeah. Bakamana. Hallelujah. Hallelujah.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Hallelujah. Yahweh, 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 Yahweh,
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Yahweh, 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 Yahweh. Nasema ibarikiwe siku uliozaliwa. Haleluya. Haleluya. Haya, ukae. Endea binti yangu.
Basi mchungaji akasema wasimame wote waliozaliwa mwezi wa 10. Nikasimama. Katika wote waliosimama alinipoint na mimi nilikuwa mmoja wao. Nikaja hapa mbele, nilibeba kipochi changu mkononi.
Na wakati anashuhudia wale wa mwezi wa 10 unasimama hapo hapo. Maana upako huo una charge. Usije hapa, simama hapo hapo mpaka amalize kushuhudia.
Basi nikafika hapa mbele, mchungaji akachukua pochi yangu akaniambia, kuanzia leo utakuwa sio mtu wa kuombaomba tena, utakuwa mtu wa kujaa wewe mwenyewe. Utaishia kuomba kuanzia siku hii ya leo.
Makofi kwa Bwana kabisa. Ehe, binti yangu.
Akachukua na pochi yangu akaishika, akaibariki. Namshukuru Mungu, nimefanikiwa toka siku aliyosema, sikuwahi kuomba mpaka leo. Namshukuru Mungu.
Nashukuru Mungu nimejenga nyumba 4. Namshukuru Mungu sana mchungaji.
Ziko wapi?
Nimejenga Mbezi Beach, Mbezi ya Kimara na Kigamboni nyumba 2.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno upako. Mzee wa upako Anton Lusekelo huendesha huduma za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni na siku ya Jumamosi ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo kufikia viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Jaribu kukutana na mtu huyu, matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi kwa miaka nenda rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utaona magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Au waweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako, atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba.
Amba, amba yawe, e moyo, e moyo, o moyo, yo yo yo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ile ni hapo.
Kwanza kabisa mimi ni binti mwenye furaha na amani moyoni kwa kuwa nampenda Yesu na mchungaji kama Anton Lusekelo.
Anzia mchungaji, Yesu ndio anafuata. Maana Yesu kumwona bila mimi, anzia kwanza mchungaji. Mimi ndio anwani, ndio ile care of.
Kweli kabisa, nisingemuona bila wewe. Nampenda, okay, na mchungaji kama Anton Lusekelo. Nilikuja hapa nikiwa kweli sina kitu kabisa. Sina kitu, yani hata hela ya mafuta 10,000 nakosa. Nikipata ni shughuli. Lakini kwa sasa hivi mchungaji aliniita hapa, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 12, kama mwaka na nusu umepita sasa. Akanitamkia mema, akaniambia binti yangu utapata pesa nyingi nyingi sana, na kweli nimezipata, na mafanikio ninayo makubwa, na nyumba na gari aina ya Prado na gari aina ya Harrier new model,
Sasa ukisema tu una alia ziko nyingi. Kuna alia za milioni 6, alia za milioni 12. Shetani anajua una alia gani, ya kiasi gani. Sema.
na Harrier new model ya milioni 90.
Rudia tena.
Na Harrier new model ya milioni 90.
Rudia tena.
Na Harrier new model ya milioni 90 nilinunua mwenyewe kwa pesa yangu mwenyewe.
Kwa hiyo
Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii. Sana sana.
lakini ilikuwa rahisi tu. Wa sikupapalika, sikusema sio Bwana yuko hapa, nabii nabii. Nikamwambia utabarikiwa, utapata hela sana. Naona utajiri juu yako. Nikamwombea, akaja na mume wake nikawaombea. Nikamwambia mtapata hela nyingi sana. Lakini usione hivi na kuombea hapa. Ndio lengo, usipuuze. Upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima mwanadamu.
Usitake sarakasi nyingi, zile sarakasi zina uongo. Sarakasi usitake, mimi sina sarakasi. Hivi hivi tu mzee upako. Ndivyo nilivyo, hivi hivi naimba tu, hivi naomba hivi hivi tu. Makubwa kama hayo hutokea. Hawa ni wachache kati miongoni mwa nyinyi wengi. Huyu mdogo siku namtamkia ni hivi hivi tu, niliona kitu juu yake nikatumia nafasi yangu, utapata fedha mara 100. Leo amelipa na umeme wote hapo, tuna share hiyo baraka yake. Kwa nakuomba sana katika ibada ya leo hii ya kungoa kila pando soba baba, usipuuze. Jana usiku saa 8 mimi nikiwa Masaki saa 8 usiku, nilitoka hapa saa 7 usiku, saa 8 nilikuwa Masaki peke yangu, nikaona matokeo ya maombi yangu. Mtu asiye na sura mwanadamu akaniambia, asiye na sura mwili wa mwanadamu akaniambia, unaona anga limeanza kufunguka. Hawa malaika wanaitwa ni wahudumu, wanaowahudumu hao wakao duniani. Sisi ni wahudumu, tunawahudumia nyinyi, nyinyi watumishi wa Mungu. Hapa mzee wa upako na malaika wengi, tena wazuri, tena wakali, tena wana mamlaka. Sikiliza. Hawa malaika hawa hawawezi kushindwa mbele ya majeshi ya pepo wabaya. Sikiliza bwana, tuongea baadaye. Ndio tumemaliza. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Mdogo mdogo. Mdogo. Kaenda. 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 Kaenda oh. Kaenda ye. Kaenda. Kaenda. Kaenda ye. Kaenda oh. Kaenda oh. Kaenda ye. Asubuhi. Asubuhi maombi. Usiku manane. Amka maombi. Asubuhi. Asubuhi maombi. Usiku manane. Amka maombi. Mimi ye. Mimi oh. Mimi ye. Mimi oh. Mimi oh.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Kaenda. Kaenda. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Kaenda. Kaenda. Kaenda oh. Kaenda ye. Kaenda oh.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vinavyosaidia wengi kwa dini zao, kabila zao, muasisi wa nguvu za upako.
Kaenda ye. Kaenda oh. Kaenda ye. Mdogo mdogo. Mdogo. Mdogo mdogo ye.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside.
Malizia hapo juu solo gitaa, twende pamoja.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli.
Sawa sawa. Shetani apigwe asipigwe? Wacha wapigwe. Mashetani, mkuu wa anga, mkuu wa anga, mkuu wa anga, mashetani, wafuga majini, mikosi, balaa zote, magonjwa, katika jina, Katika jina, kamata gitaa pamoja, twende mbele mbele. Sawa sawa. Wala. Wala.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside.
Haleluya! Haleluya! Tuharibu tusiharibu? Niharibu nisiharibu? Niharibu nisiharibu? Niharibu nisiharibu? Ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Katika jina, katika jina, katika jina, ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Hayo magugu, hayo mapando, huyo shetani, huo uchawi, hiyo mikosi, ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Katika jina, katika jina. Haleluya! Solo gitaa, twende pamoja mbele mbele. Utukufu na sifa kwa Bwana.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside.
Haleluya! Kamata gitaa, twende pamoja. Haleluya! Ning'oe nising'oe? Lini? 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 Kunja kama udongo, kunja kama udongo. Kunja kama udongo, kunja kama udongo. Weka hapa. Leta hili. Leta hilo. Kunja kama udongo. Weka. Beba kai. Wengine weka hapo. Weka hapa. Ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Ning'oe nising'oe? Niunguze nisiunguze? Niunguze nisiunguze? Niunguze nisiunguze? Niunguze nisiunguze? Niunguze nisiunguze? Katika jina, katika jina, katika jina, katika jina. Shika gitaa, shika gitaa. Haleluya. Weka hapa juu, weka hapa juu. Weka juu hapa. Weka juu hapa. Haleluya. Ora baba shandori mamo. Oro mama. Ukiweka kakae. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside.
Haleluya. Hata kama wakipinga achana nao. Sikiliza. Mwaka 2005 mwezi wa 9 saa 8 usiku, mwaka wa taabu yangu. Kwangu ulikuwa ni mwaka wa huzuni, mwaka wa magandamizo makubwa ya shetani na wanadamu. Sauti wima huu ikasema nami bayana kwamba rudi nyumbani Tanzania, endelea kunitumikia. Nimekuweka juu ya wafalme na makuhani. Sikiliza, juu ya wafalme na makuhani na manabii.
Kubomoa. Mungu anasema na mimi. Na ndio maana nakwambia hivi. Wahuni nimejua. Wahuni wote, wahuni wote, wote. Sikiliza. Ndio maana wananikwepa. Sababu wanafahamu hawezi kushindana na mimi. Sipo hapa kushindana na mtu. Nipo hapa kuwasaidia watu kote waliko, lakini hawezi kushindana na mimi. Mahali popote nikitokea, watu wakitulia kama hivi, kokote kule, hata ikiwa Ikulu, ikiwa kokote kule, nyota zote zinaniatamia. Hakuna asiyejua. Hata siku ile nimeomba mbele ya Rais marehemu Magufuli, ilibidi vikao vikae, na nilipoomba nchi nzima ilijua kwamba kuna chifu anaomba. Yale maombi Tanzania haijawahi kusikia tangu uhuru. Tanzania haijawahi kuwa mtu anaomba kama vile, haijawahi kutokea. Sasa wanajua, ndio maana wananihujumu. Na mimi sasa nimejua. Na mimi nimejua ujanja. Siku zao zimehesabiwa. Zinaishia tarehe 4 ya leo. Jana ile sauti kasema nimekuwa juu ya wafalme, wafalme ni watawala. Ni kina Obama, ni kina Tony Blair ndio watawala. Ni kina Benjamin Netanyahu wa Misri, ni kina Putin wa Cuba. Mungu akasema nimekuweka juu ya watawala. Watawala ni kina Paul Kagame. Sasa nini kinafanyika? Ndio maana jana akasema Mungu hivyo, nimekuweka juu ya wafalme, makuhani. Makuhani ni wachungaji na maaskofu na manabii, ili kubomoa na kuvunja na kuharibu, kusudi kupanda yaliyo mapenzi yangu mimi Mungu. Na Mungu alijua kwamba hii kazi inayokupa ni ngumu, ina miba, ina michongoma. Akasema nami, usiogope, watashinda nawe sana, lakini hawatakushinda. Usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Kila sekta kuna lishetani. Sasa lugha hatuna lugha. Wenyewe hao mashetani wanajua ninachoongea. Kwenye wizara ya ulinzi kuna lishetani. Acha wale hao askari wetu. Liko liroho. Ndio mtoto kule wanagombanaga, wanaroganaga, kuna liroho. Wanashushana vyeo bila sababu. Kwenye wizara kule ya utalii kuna liroho. Watu sahihi kabisa wapate kazi. Watu wa ovyo ndio wanapata kazi. Kwa ninaposema nakamata wizara ya fedha, sina maana waziri wa fedha. Na maana kama kuna mkono wa shetani wizara ya fedha, huko nako niko. Kama kuna mkono wa giza wizara ya mambo ya ndani, huko nako niko. Haya majeshi haya ya IGP huyu nani Siro, sina shida nayo. Mimi na maana majeshi katika ulimwengu wa roho yanayotawala sekta ya ulinzi ya Tanzania, huko nako niko. Na mimi Chief Mwantembe na malaika wakali sana, wepesi kama kurungu. Shetani na majeshi, hata sisi tuna majeshi, na Mungu ameyatuma yatutumikie. Kwa nina uwezo na kibali cha Mungu cha kuelekeza malaika kwamba sasa wewe kwa sababu ni Mungu kama mimi hujui ninachoongea, hatuelewani, naongea mambo ya level ya juu sana, huwezi kunielewa. Lakini sasa wewe mimi sikuhukumu, una haki, utaelewaje mpendwa? Haya mambo yametiwa muhuri, maandiko yanasema haya mambo ni siri ya Mungu, anajua wamchao. Swala sikuhukumu, nataka tu upate ufahamu angalau kidogo, ili tuwe na moyo moja. Sawa sawa. Kwa wale malaika ambao wametumwa duniani na Yesu mwenyewe, na hakuna jina lingine ambalo lina nguvu isipokuwa na Yesu tu, kwa mtu ambaye limeazimishwa kwamba nyinyi majeshi wa malaika ninawaamuru, tandeni anga la Tanzania, mkashindane na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kupitia uwezo wa jina la Yesu, kwa panga zikatao kuwili. Kwa hiyo anga zima Tanzania hili inakwenda kufunikwa na malaika. Sasa udhihirisho Binti moja anaitwa nani Hamisi? Judith Hamisi, si ndio nani? Judith Hamisi. Ameniandikia message jana, si nani? Judith Hamisi. Ndio wewe? Aka binti kanasema, njoo binti yangu. Anasema milango ilifungwa kila mahala. Kila mahala. Kwa mfano,
Baada ya kumaliza mkataba wangu mwaka jana mwezi wa 12, sikupata kazi tena. Nilihangaika mno. Yaani kila sehemu nikituma maombi sijibiwi. Baada ya maombi haya ya siku 4 ambayo baba ameandaa, nikapigiwa simu jana niende kwenye interview Jumatatu.
uliomba
Niliomba ndio muda sana, lakini yani nilishasahau mpaka jana ananipigia simu ananiambia njoo uje ufanye interview Jumatatu.
jana, hata maombi hayajaisha, pando limengolewa katika jina la Yesu aliye hai.
Ndio jana. Ndio.
Sasa leo tumesema tunabomoa leo. Nibomoe nisibomoe? Haya. Sema na mimi, sema Mungu Baba, uliyemtokea mzee wa upako kwa mara nyingine tena. Kwanza ulimtokea Iringa mwaka 83, mara nyingine tena ukamtokea Kongo kwa milima ya Moba akiwa kwenye maombi, ukasema umemweka juu ya minara, juu ya manabii, juu ya wafalme, juu ya makuhani, ili kubomoa, ili kubomoa na kuharibu. Jukumu la kuharibu haya yanayonikera mimi ulimpa mtumishi wako huyu, ulimpa mtumishi wako huyu, na leo anabomoa, anabomoa, anang'oa, anaharibu, anateketeza. Nibomoe nisibomoe? Niharibu nisiharibu? Nasema nibomoe nisibomoe? Niharibu nisiharibu? Katika jina, katika jina moto. Nichome nisichome? Nichome nisichome? Katika jina, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina, katika jina. Shetani sema ungue, mapepo, magonjwa, mikosi, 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 katika jina, katika jina, uchawi, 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 fire, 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 hallelujah. Shangilia Yesu, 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 Yesu. Haleluya! Nichome nisichome? Sema teketea.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli.
Nguvu za giza, nguvu za giza, uchawi, mapepo, kuzimu, roho za uanga, roho za kuzimu, ukosefu wa kibali, teketea, teketea. Mkuu wa anga, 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 majeshi ya pepo wabaya yateketee, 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 yateketee katika ulimwengu wa roho, yateketee. Sandara mama okorobobo shandarimamo ekerebebe ikandara mama okorobobo Shandarimomo, ikorobobo, shandarimama. Yesu wa Galilaya, Yesu mfalume, Yesu Bwana wa uzima, onekana Bwana. Nguvu za giza, nguvu za mapepo zingoke, zingoke, zingoke leo, zingoke leo Bwana, zingoke leo, zingoke leo, zingoke leo. Teketea, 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 teketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeshindwa shetani, shindwa majini. Haleluya. Wakuu wa anga, wachawi, roho za kuzimu, roho za mapepo, vifungo mbalimbali zishindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huna nafasi, huna nafasi tangu sasa. Wachawi wote, kuzimu kote, roho za magonjwa hazina nafasi katika jina la Yesu, hazina nafasi, hazina nafasi. Huna nafasi, huna nafasi. Shetani wa kuzimu, shetani wa kuzimu, kwa jina la Yesu, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi, huna nafasi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa Yesu aliye hai. Navunja, ninaharibu roho zote za mapepo na nguvu za kuzimu kwa jina la Yesu. Nasema kinywa Bwana, na uwezo wa kichawi, uwezo wa mapepo, uwezo wa kichawi, uwezo wa mapepo, roho za kuzimu, roho za wapiga Kristo, manabii wa uongo, roho za magonjwa, roho za umaskini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli.
Ungua wewe, ungua wewe, mkuu wa anga ungua, ungua mkuu wa anga, majeshi ya uchawi yaungue, yateketee, yateketee, nateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Asante, asante Baba Mungu wa huruma, nguvu za giza, mkuu wa anga la Tanzania, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, moto wa Kristo Yesu kuunguze. Unguza Bwana magonjwa kwa moto wa Elia. Unguza mfalme wa amani. Unguza Bwana wa uzima. Kila pando usilopanda liungue. Natamka mwisho wa tabu hii, mwisho wa roho hizi chafu za shetani, roho za kuzimu, roho za magonjwa, kila aina ya ubaya. O Mungu wa mbinguni, asante kunisikia Baba, asante kutenda Mtakatifu, asante Bwana wa uzima, maana utadhihirika, maana umeonekana Bwana ukitenda makubwa na ya ajabu. Asante kwa mama huyo, asante kwa kijana huyo, asante kwa watu wako. Ura babo shandori mama, moyo wangu umejaa asante sana, moyo wangu nakushukuru katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Tunakwenda kumiliki katika jina la Yesu, tunakwenda kumiliki. Nimsihi Mungu sana kwamba nataka wakuu wa anga la nchi hii wote walioko Tabora, Dar es Salaam, malaika watiishe chini ya utashi wa kanisa. Mnapoacha kuomba, hawa jamaa wanatawala. Na wakati naomba, Roho Mtakatifu kanitonya kwamba mlichelewa. Anga zima hili amekamata mkuu wa anga. Na fume amka, Roho wa Mungu amekuamsha. Hili anga lote limekamatwa na mkuu wa anga na majeshi ya pepo wabaya. Kabisa nakwambia. Nafuu Mungu amekutonya wewe, unaombea anga hili. Wenzako wote wamejaa manabii tu wa uongo, unaonyesha uongo mtupu, shetani anazidi kutawala. Na ishara ni tulia. Tulia. Utakuwa shahidi. Tunamiliki anga hili. Tutamiliki anga hili. Watake wasitake. Hatuhitaji ridhaa ya mtu kumiliki anga hili. Tuna kibali cha Mungu Baba. Kama Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa juu yetu? Nawaambia wachawi wote, wafuga majini, wenye mashetani, maandiko yanasema napajua mahali ukaapo ndio mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Lakini usiogope, maana mimi ninazo funguo za kuzimu na mauti. Tazama Israeli, sanduku la Bwana Mungu wa dunia yote limekutangulia.
Ili kuingia kwenye nchi ya maziwa na asali, nchi ambayo Mungu aliahidi kuwapa baba zako Ibrahim na Isaac. Na hakuna yoyote mbele yako atasimama. Na naomba sana maneno yangu haya mtakapoenda kuyatafakari na kuyasikiliza, siongozwe na miemko, ongozweni na fikra, muongozwe na kutafakari sana. Ndio, miemko ni hisia za mwili, hazina fungu wala sehemu katika ufalme wa Mungu. Lakini fikra hudumu vizazi na hata vizazi. Tazama, sanduku la Bwana Mungu wa dunia yote limewatangulia. Nimemwomba Mungu sana wa majeshi sana. Anasema, tazama bahari ya Shamu hii nyama za kimya. Kamati kuu wajumbe wakanitonya kwamba tazama, wakuu wa anga watanyamaza kimya kama bahari ya Shamu. Tazama, wakuu wa anga watasimama kama chungu kwa mfano wa mto Jordan. Hawana pa kuponea, hawana pa kupona. Hii wanasema Wahindi, hii ndiyo kushine. Ile mambo yote uliyoandika humo yote kushine. Wewe kawajibike. Wewe kawajibike, kafanye yanayokuhusu. Mbingu ni za kwake, nchi amekupa wewe. Mambo ya kuvaa, kama unavaa gauni baya watu watakuchukia. Kama usalimii watu watakuchukia. Hiyo ni udhaifu wako. Watu wanataka mtu ambaye anawasalimia, anashiriki mambo yao muhimu, misiba, anakwenda kwenye mambo yao yale mengine yale ya kufiwa. Watu wanataka hivyo. Ukishindwa havyo kwa sababu unakataliwa, hayo sio ya kwako. Mungu wangu na mimi sio waongo, nimeshachoma yote uliandikia, nimeshateketeza hapa. Yale ya Mungu na mimi tumemaliza. Hata kama hayataisha, maana duniani hayaishagi yote, lakini kwa wiki hii na mwezi huu na mwezi huu atabaki ndembe ndembe. Yaani hapa wale ambao hamna imani kabisa kabisa, yaani mmekuja kwa sababu ni ibada, mmekuja tu lakini hamkubali na mimi. Nasema hivi, wale lakini wale wenye imani 100 kwa 100, wale wengine wale. Nasema itakuwa ni kama vile mwenye malaria amekula Panadol wiki nzima hii, hao jamaa watabaki ndembe ndembe. Yaani wamepigwa nusu kaputi. Nakwambia kweli katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Baka mamla. Shetani wiki hii kapigwa nusu kaputi. Nusu kaputi. Nusu kaputi. Na hiyo ungekuwa uko 100 kwa 100 ingekuwa ndio kushida hii. Lakini sababu uko hivyo afuafu, lakini atakuwa nusu kaputi wiki hii. Yaani haelewi hata kidogo. Haelewi, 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 haelewi. Haelewi, haelewi, haelewi. Mambo yanakwenda kufunguka katika jina la Yesu aliye hai. Mambo yanakwenda kufunguka katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyofungwa na yafungua kwa jina la Yesu aliye hai. Yaliyokwama na yakumua katika jina la Yesu aliye hai. Yaliyopandwa na yavunja katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Na ibarikiwe siku uliyozaliwa. Na ibarikiwe siku uliyozaliwa. Na ibarikiwe siku uliyozaliwa. Ibarikiwe siku uliyozaliwa. Ibarikiwe siku uliyozaliwa. Atakaye laani alaaniwe. Iwe ni siku ya heri na baraka kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Kama sawa, sema sawa sawa.
Mzee wa Chuma cha leli Transformer Supercharge Antony Lusekelo, mzee wa upako, sauti iliyotikisa anga la Tanzania, inatikisa na itaendelea kutikisa. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kuponya maisha ya watu wote zaidi ya miaka 38. Haya sasa, Jumapili hii watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako wamekuandalia maombezi maalum yatakayokusogeza viwango vya juu zaidi. Huu ni mwaka wako wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hari mpya, kasi mpya, kama tai. Kutana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako, mkongwe wa maombezi Tanzania zaidi ya miaka 38, mwanzilishi wa huduma za mafuta na upako, si mwingine huyu ni jenerali wa Yesu Kristo, mzee wa upako. Je, biashara yako imekumbwa na roho za chuma ulete? Muone mzee wa upako. Hauna watoto? Muone mzee wa upako. Unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, una HIV, una kansa, muone mzee wa upako. Hautobaki kama ulivyo. Kwenye madhabahu ya GRC shuhuda zinaendelea kumiminika. Waliokosa kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana watoto sasa wananyonyesha, waliotaka magari wamepata magari, waliofungwa na nguvu za giza sasa wako huru. Kupitia mahubiri yake na mafundisho yake, wengi wanajiita mitume, manabii na makuhani. Mzee wa upako amefanyika baraka na msaada katika nchi ya Tanzania zaidi ya miaka 38. Jumapili hii usipange kukosa. Ni maombezi maalum ya kukupeleka viwango vingine, viwango vya juu kama tai. Maombezi yataanza saa 6 mchana baada ya shughuli zote za asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Panda magari yanayopita barabara ya Mandela. Unayetoka Vingunguti gari moja tu, unayetoka Kimara gari moja, unayetoka Mbagala gari moja tu kupitia barabara ya Mandela. Jinsi ya kufika kwenye madhabahu ya GRC ya mzee wa upako ni rahisi kabisa. Unayetoka Mbezi Malamba Mawili gari moja, Kimara Baruti gari moja tu, unayetoka Kinyerezi panda gari moja tu, unayetoka Tabata gari moja tu, Temeke gari moja kupitia barabara ya Mandela, na ushuke Ubungo Riverside. Ukifika hapo chini ya daraja la Kijazi Interchange utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace zilizoandikwa watashindana, zitakubeba bure mpaka kwenye madhabahu ya mzee wa upako, ngome ya GRC, bure kabisa. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwenye maombezi maalum ya kukupeleka viwango vya juu zaidi kama tai.
Watazamaji wa mitandao ya YouTube, Instagram, Facebook, mnaosikia katika kupitia redio ambazo zinaongozwa na City FM na mnaonitazama kwa TV ya Channel 10 na kadhalika. Ilikuwa ni ibada ya baraka, ibada hiyo ambayo umetoka kuitazama, iliyojaa uwepo wa Mungu sana, ibada iliyojaa msisimuko wa Roho Mtakatifu, ibada ya moto. Tuliandika tabu zetu, shida zetu, tukatembea nazo siku nne tukuziwaza na kuzichukia na kumsihi Baba ang'oe, abomoe chimbuko na shina la tabu hizo. Ilikuwa ni mahali tulimuona Mungu ruzu. Uwepo wa Mungu ulikuwa mwingi sana. Wengi tulifunguliwa. Uchawi tuliona ukitoroka. Tuliona uchawi ukianguka kama umeme. Mashetani yalipiga kelele kutwa kucha kwa kipigo alichokipata cha maombi yaliyojaa upako wa Roho Mtakatifu.
Ni mahali palipendeza kama nini. Hatukutamani kuondoka, maana roho ya faraja ya Mungu Baba, faraja ya Roho Mtakatifu ilikuwa na sisi. Tuliona majeraha yetu ya mioyo yanayotokana na maisha, maana katika maisha tunajeruhiwa na mengi. Tuna majeraha yetu yanapona. Tukaona mioyo yetu inapata afya na akili inapata afya na nafsi zinaburudishwa ili kukabili changamoto za maisha ya kila siku. Ni siku ambazo katika maisha ya waliohudhuria kamwe hawatasahau. Na nilianza kupata message za shuhuda usiku ule ule. Wengine walifukuzwa kazi wakapigwa simu za kurudishwa kazini usiku ule ule. Jumatatu shuhuda zikaongezeka, promotion mbalimbali watu wanaanza kupokea. Binti moja jana anaandikia message, walikuwa na kesi ardhi kwenye mahakama ya ardhi ya miaka zaidi ya 3. Jumatatu kwa ghafla faili ikaitishwa, mahakimu wakakaa na kutoa hukumu hata kabla ya tarehe ya ile kesi, na wakapewa hukumu yao. Tulingoa kila pando asilopanda Baba. Na tumesema kila mwezi tarehe 1 Jumapili ya kwanza ya mwezi na Jumapili ya mwisho wa mwezi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi taanza kuwa na ibada saa 8 mchana na kuendelea. Haitakuwa asubuhi, iwe inaitwa ni biliani, ni kumpiga chenga shetani. Ya anawaza utaingia asubuhi, si naingia saa 9, saa ya kusali. Ndio, watu wa makabila yote, umetesa, umeteswa, umeumizwa, unahitaji kumfahamu Mungu, kutana na Chifu Mwantembe. Unahitaji kumwona Yesu, twende kwa Chifu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila. Vijana wanasema mkongwe wa Injili. Na ni kweli mkongwe. Sasa hivi natimiza miaka 38 nahubiri hivi hivi tu. Nimeanza kuhubiri ngali bado kijana, huko mbali kabisa. Wengine hata shule mjaanza mimi nahubiri. Wengine hata mjazaliwa mimi nahubiri. Nastahili kuitwa baba. Ndio bwana. Kwa hiyo twende kwa chifu. Moja nimepata jana ujumbe, binti moja nimeona kwenye maombezi kama mwezi mmoja. Ameandika kwenye fomu ile ya wageni. Tabu yake ya kizaa watoto, akipata mimba ikifika miezi 3 inaisha. Jambo kama hilo kwa chifu, sisemi kwa Yesu. Yesu jambo lingine. Yesu ni mkubwa sana, yuko juu sana ya mateso yako. Mateso yako yote Bwana aliyatiisha chini ya kanisa, chini ya watumishi wake. Nina utashi juu ya mateso. Na wewe binti usiogope. Mwakani mwezi kama huu, kama isho Bwana majeshi, utakuwa unanyonyesha. Nimeambia ikifika mimba ya miezi 3 tu njoo. Nimeombea wengi mamia kwa mamia ambao mimba zilikuwa zinaharibika, sasa wamezaa, na wengine sasa hivi wanatemea, wengine wamepata mpaka wajukuu. Yaani wenyewe walizaliwa, sasa wana wajukuu wengi tu hapa Ubungo, wanajua miaka mingi hapa. Kwa hiyo Jumapili hii ya mwezi hii, kesho kutwa, twende kwa chifu. Nitasimama katika mimbari ya Ibrahim Mamre kutangaza mwaka uliokubaliwa, mwaka wa viwango. Yatakayoliwa na palale na madumadu yatarejeshwa. Miaka yako ya hasara itarejea. Una madeni mengi yamekuelemea, hujui namna utatokaje, umejitahidi imeshindikana. Twende kwa chifu, twende kwa mzee wa upako. Mungu amenifanya kuwa baraka na majibu ya wengi wengi, mamia kwa maelfu na maelfu. Mungu amenitumia kuwa majibu ya maisha yao, kiasi kwamba ilifika mara mpaka watu wakaanza kuniita Freemason au unatumia nguvu za giza. Hakuna nguvu za giza hapa. Hapa ni nguvu za jina la Yesu lipitalo majina yote. Na ukitaka tuwasiliane, basi nipigie simu yangu 0713 72 54 73. Na kuna utaona hapo mitandao ya YouTube, kwenye Instagram tuko hapo, kwenye email zetu ziko hapo, na WhatsApp iko hapo. Tuendelee kuwasiliana. Na wale ambao walishiriki bado maombi yao hayatamia, majibu yako mengi. Yale yalikwisha, nilichoa moto ile tarehe 1, tarehe 4, hatarudi tena. Usitegemee. Wengine sio ambao walikuwa wazai, sijui kazi, sijui kuchukiwa, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Usitegemee, hayarudi tena.
Vile niliyachoma na kuyabeba ndio nilibeba, hayarudi tena. Ila kwa tuko duniani, maisha yetu kila siku huzalisha matatizo, hilo sasa jambo lingine, lakini yale hayarudi tena. Kuisha. Kuishi nei katika jina la Yesu. Mahali tulipo ni Riverside, Ubungo, Kajima, sio Kibangu, hapo tu Kajima. Kuuliza watu Riverside, naenda kwa mzee wa upako kule, nimekaa miaka mingi pale, na utakuwa kuna magari pale ya kanisa pale zile Land Cruiser zitakusaidia kuleta moja moja kwenye maombi. Jumapili hii saa 4, saa 3 asubuhi na kuendelea. Itoshe kusema na kutakia kila la heri, na kutakia amani nyingi. Lakini kama sijakuwageni, niwapeni ujumbe huu muhimu sana. Kabla sijakuaga, nikupe ujumbe huu, ni muhimu sana. Kisa hiki ni cha kweli, nisikilize. Miaka mingi iliyopita nilikutana na mtu ambaye nilisikia habari zake miaka mingi, miaka ya 95, 96, ambaye nilisikia habari zake mbaya. Watu walikuwa hawaachi kumsengenya. Ni mtu ambaye alizushiwa mengi sana mabaya. Mtu mmoja ambaye ni askofu mwenzangu ndiye aliongoza kumchafua mtumishi mwenzake. Ukweli ni kuwa mtu huyo ambaye alifanikiwa hata mimi kunishawishi kumwona mtu huyu ni mbaya. Watu walimchafua sana huyu mtu mbaya, hata mimi nilishawishika kuamini hivyo. Siku moja huyu mtumishi aliniomba appointment. Mzee Upako, naomba tuonane, kuna jambo nataka tuzungumze. Nilikubali kumuona, lakini tayari moyoni mwangu nilishamhukumu kwa taarifa ambayo nimesikia. Hata yeye hakujua kwamba na taarifa zake mbaya, yeye hakujua kwamba na taarifa zake mbaya, hakujua. Lakini nikampa nafasi ya kumsikiliza, maana ndio hekima. Ndio hekima, mtu usimhukumu kabla ya kumsikiliza. Huyu bwana alianza kuongea. Alipoanza kuongea nilishangaa sana sana tu. Kwa mambo yote ambayo niliambiwa, 98% yalikuwa ni uongo. Nilishangaa kweli kweli. Niligeuka ukutani nikatubu, kwa maana nilimhukumu bila kumsikiliza. Cha ajabu zaidi, alikuwa anapitia mahali pagumu sana, alikuwa na wakati mgumu sana. Hicho ndio kiliniumiza sana. Alikuwa anapitia wakati mgumu sana wa kihuduma na kimaisha. Alikuwa na vita nyingi sana, nyingi sana, ambazo watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo wakawa wanamtupia mawe ya maneno mtu ambaye tayari ana majeraha mengi. Mtu huyu ambaye sasa ni rafiki yangu mkubwa alinieleza maumivu anayopitia, maumivu ya changamoto anazopitia. Alinieleza ambavyo amebaki peke yake, hakuna mtu ambaye anasimama na maisha yake. Kila mtu alimkimbia. Na akazidi kunieleza jinsi ambavyo watu wanakataa kumsikiliza. Akanieleza ambavyo moyo wake umekata tamaa, moyo wake umeishiwa nguvu, anapitia mambo mengi mazito na maneno ya uongo yanaendelea kuchoma moyo wake. Nilishikwa na huzuni sana moyoni, mimi mzee wa upako chifu. Moyo wangu ulisononeka sana. Nilisikia huzuni sana moyoni. Lakini nikajifunza kitu kimoja kikubwa. Koma, kabla haujamchukia mtu, tafuta sababu za kumpenda. Nilijifunza hivyo. Kabla haujamchukia mtu, tafuta sababu za kumpenda. Kabla mtu haujamsema vibaya au kumdharau, tafuta kwanza sifa zake. Nikajifunza pia kuna watu wanateseka sana kwa maneno yetu. Kuna ndoa nyingi zimevunjika, au wanandoa wanaishi kwa huzuni, au watu wamefilisika, au wametengwa na jamii kwa maneno yetu.
Maneno ambayo tuliongea kirahisi tu kwa kujifurahisha, kumbe kwa wengine yamesababisha maumivu, kwa wengine yamesababisha maumivu. Japo sisi tuliongea kama kijiweni, tunakunywa kahawa, lakini yameleta madhara kwa wengine. Nashauri sana, usipende kumhukumu mtu bila kumpa nafasi ya kumsikiliza. Usipende kumhukumu mtu kabla ya kumpa nafasi ya kumsikiliza. Mwiko, mwiko, tena mwiko sana. Biblia inasema mtu mwenye akili kabla hajasema, kabla hajaamua, kabla hajaamini, kwanza hufanya uchunguzi kwa kile ambacho atakisema, atakiamini au atakutolea maamuzi. Kwanza atafanya uchunguzi. Biblia inakwenda mbali zaidi. Inasema jambo la hatari sana kama kuna jirani yako anakaa na wewe akizani yuko salama, kumbe hayuko salama. Katika mambo 7 ambayo Mungu anayachukia sana ni pamoja na ulimi wa uongo, na ulimi wa uongo. Kwa sababu uongo ni tabia kamili kabisa, ni sura kamili ya shetani. Na si sana sana kama mtu ambaye nitakufa siku moja, ndalala, sintasema wala sitasikia, ndapumzika kwenye shimo la udongo. Nasema sana kwa dhati ya moyo, usimhukumu mtu bila kumsikiliza. Tabia kwa hukumu watu na kuwasema watu, japokuwa imetushika sana, imetungangania sana, tujitahidi kuiacha. Watu wengi wanaumia, wanateswa kwa maana tuliwasema vibaya bila utafiti, bila kuwasikiliza, tukawahukumu. Tafadhali, chonde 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 chonde, na Mungu atusaidie. Sikiliza, duniani hapa kuna watu wanahitaji upendo wako ili wapone. Ili wapone wanahitaji upendo wako. Wanahitaji kupendwa ili wapone. Usiruhusu chuki na maneno yako yawe sababu ya kuwavunja wengine moyo. Usiruhusu chuki, wivu, fitna na chuki maneno yako kuumiza wengine, kwa sababu ya wengine kukata tamaa. Usiruhusu, usifanye hivyo. Na kusihi sana, tafuta mtu wa kumgawia furaha ulionayo. Watu wakitaka kufurahi wakutafute wewe. Watu wakipungukiwa amani wakutafute wewe. Na leo nawapa changamoto. Ukiona unakwenda mahala watoto wadogo miaka 5 kushuka chini hawakuchangamkii, jiulize mara mbili. Ukiona watoto wadogo hawa wa miaka 5 6 7 hawakuchangamkii, jiulize mara mbili. Yaani katika watoto 10 ukutana hivi hata mmoja anasema sitaki, sitaki, jiulize. Watoto wana macho ya kuona mtu mwenye roho mbaya, maana watoto ni hayawani. Lakini pia ukiona watu hawakuombi hela, jiulize. Mtu yote mwenye moyo mzuri, hata kama una watu labda nisaidie 100, nisaidie 200, nisaidie 1000, wanajua una ubaba ndani. Wakiwa mbali wakiumizwa, wanaona kuna ubaba ndani. Ukiona watu wenye huzuni hawakukimbilii, jiulize kwa nini watu wenye huzuni wanikimbilii? Ndio maana hapa kwa Mzee wa Upako GRC, ngome iliyokaa miaka zaidi ya 30, tumesema huu ni mji wa makimbilio. Watu walioumizwa huko duniani, waliorogwa, waliotupiwa uchawi, njooni kwa chifu, nitawasaidia. Na ubavu wa kuwasaidia, na uwezo wa kuwasaidia. Miaka mingi sana Mungu alinifundisha namna ya kuteza nguvu zake za kuwasaidia watu. Mungu akanipa neema ya kutengeneza nguvu za kuwasaidia watu. Nitakusaidia sana, na uwezo ninao wa kusaidia kama ukiamini, kama ukinisikiliza. Nikutakie kila la heri. Tukutane wakati mwingine katika jina la Yesu.
Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Antony Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako. Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno upako. Mzee wa upako Antony Lusekelo huendesha huduma za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni, na siku ya Jumamosi ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana ili kupata maelekezo kufikia viwango vya kufunguliwa. Usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Jaribu kukutana na mtu huyu, matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi kwa miaka nenda rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utaona magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Au waweza kuuliza mtu yoyote kwa mzee wa upako, atakuelekeza. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba.
Amba, amba yawe, moyo, moyo, oh, moyo, yo. Kama binti yangu au mfanya biashara, nasema kwa Mungu Elia, kunja ngumi. Wateja waongezeke wiki hii, kunja ngumi. Uko wapi Mungu wa Elia? Kunja ngumi, kunja ngumi kila moja. Kunja ngumi kabla sijafunga ibada. Kunja ngumi katika jina la Yesu. Uko wapi Mungu wa Elia? Kunja ngumi katika jina la Yesu. Kunja ngumi kwa hasira kabisa, ukisema uko wapi Mungu wa Elia? Kwa mambo ninayopitia, uko wapi Mungu wa Elia? Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Uko wapi Mungu wa Elia? Katika jina la Yesu. Haya, jiandae kuachilia moto. Jiandae kuachilia moto. Kunja ngumi katika jina la Yesu. Fire! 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 Kunja ngumi kwa mara ya mwisho, kunja ngumi. Wafilisti wamebeba sanduku la agano. Kunja ngumi, kunja ngumi. Wafilisti wamechukua sanduku la agano. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi. Wafilisti inatakiwa urudishe sanduku la agano. Kunja ngumi kwa imani. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi katika jina la Yesu. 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 Shetani amekalia haki zetu. Shetani amekaa kwenye viti vyetu. Kunja ngumi, kunja ngumi. Yuko wapi Mungu wa Elia? Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, sanduku la agano la Bwana lirudi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achilia moto huo. Achilia, achilia, achilia. Fire! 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 Fire!
Sanduku la agano linarudi. Sanduku la agano linarudi. Sanduku linarudi. Sanduku linarudi. Wafilisti wanatawanyika. Fire! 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 Amen. Watatuweza. Wataweza. Wataweza. Shetani chali ndembe ndembe chali kifo cha mende. Shetani. Ehe. Ehe. Kisha shetani ndembe ndembe chali kifo cha mende. Haleluya. Mbinguni kuna mahali pazuri. Haleluya. Mbinguni, mbinguni, tukiomba mikosi inatoroka, inatoroka tukiomba. Haleluya. Oh, tukiomba. Haleluya.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo. Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo. Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo. Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, chuma cha reli, Chief Mwantembe, Antony Lusekelo.
Haleluya. Raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu, raha kwa Yesu. Shindi na Yesu, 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 shindi, oh shindi, oh shindi, oh shindi, oh shindi, oh shindi, oh shindi, oh. Shindi na Yesu, shindi na Yesu, shindi. Hallelujah. Nasobele, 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 oh sobele, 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 nilisema sobele kwa maombi, sobele, nasobele, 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 oh sobele, sobele, hallelujah, hallelujah. Nasobele, nasobele, nasobele. Asante, asante, asante. Ngoja. Nyinyi mnanitafutia makosa. Hapa mnasubiri nini mpaka saa hii saa 3? Haleluya! Huu ni mwaka. Huu ni mwaka. Watashindana. Tutapanga mipango. Hela! Hela! Haleluya! Nasubiri. Nasubiri. Haleluya! Sawa sawa. Nasubiri. Nasubiri.
Lusekelo, mzee wa upako, sauti iliyotikisa anga la Tanzania, inatikisa na itaendelea kutikisa. Huyu ni mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu kuponya maisha ya watu wote zaidi ya miaka 38. Haya sasa, Jumapili hii watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako wamekuandalia maombezi maalum yatakayo kusogeza viwango vya juu zaidi. Huu ni mwaka wako wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hari mpya, kasi mpya, kama tai. Kutana na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako, mkongwe wa maombezi Tanzania zaidi ya miaka 38, mwanzilishi wa huduma za mafuta na upako, si mwingine huyu ni jenerali wa Yesu Kristo, mzee wa upako. Je, biashara yako imekumbwa na roho za chuma ulete? Muone mzee wa upako. Hauna watoto? Muone mzee wa upako. Unasumbuliwa na mizimu ya ukoo, una HIV, una kansa, muone mzee wa upako. Hautobaki kama ulivyo. Kwenye madhabahu ya GRC shuhuda zinaendelea kumiminika. Waliokosa kazi wamepata kazi, waliokuwa hawana watoto sasa wananyonyesha, waliotaka magari wamepata magari, waliofungwa na nguvu za giza sasa wako huru. Kupitia mahubiri yake na mafundisho yake, wengi wanajiita mitume, manabii na makuhani. Mzee wa upako amefanyika baraka na msaada katika nchi ya Tanzania zaidi ya miaka 38. Jumapili hii usipange kukosa. Ni maombezi maalum ya kukupeleka viwango vingine, viwango vya juu kama tai. Maombezi yataanza saa 6 mchana baada ya shughuli zote za asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Panda magari yanayopita barabara ya Mandela. Unayetoka Vingunguti gari moja tu, unayetoka Kimara gari moja, unayetoka Mbagala gari moja tu kupitia barabara ya Mandela. Jinsi ya kufika kwenye madhabahu ya GRC ya mzee wa upako ni rahisi kabisa. Unayetoka Mbezi Malamba Mawili gari moja, Kimara Baruti gari moja tu, unayetoka Kinyerezi panda gari moja tu, unayetoka Tabata gari moja tu, Temeke gari moja kupitia barabara ya Mandela, na ushuke Ubungo Riverside. Ukifika hapo chini ya daraja la Kijazi Interchange utaziona gari zetu aina ya Land Cruiser Hardtop pamoja na Hiace zilizoandikwa watashindana, zitakubeba bure mpaka kwenye madhabahu ya mzee wa upako, ngome ya GRC, bure kabisa. Jumapili hii usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwenye maombezi maalum ya kukupeleka viwango vya juu zaidi kama tai.